Pin Kamara nyuma kwenye eneo lake, anaiweka mali upande wa kushoto kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain huyu anaiweka mali katikati tena upande wa Augustine Okejepha. Augustine Okejepha anarejesha tena katika safu ya ulinzi. Abdurazak Hamza anaweka pinpoint pasi ndefu mbele kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper anasogea tena na mali, anaiweka kati kwa Debora Fernandes Mavambo. Debora wapi? Anaangalia upande wa kupeleka. Jean Charles Ahoua amefungua, ameitaka, amepitishiwa mali katika njia, ameweka tena katika nafasi Elie Mpanzu! Wow! Bwana huyo ni Elie Mpanzu anafunga goli lake la kwanza, tunalifungia hapa hapa bustanini hapa.
Hali mambo vipi mwana?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri kama kawaida.
Kama kawaida. Siku hizi unanenepa ndugu yangu. Siri nini kaka?
Mashallah, nakula sana vitu vya mafuta, vitumbua sana. Yeah.
Au shemeji nyumbani au
Sina uhakika, nachojua mimi nakula vizuri sana.
unakula vizuri kaka?
Nakula vizuri, vitumbua vingi, vitumbua sio vina mafuta. Yeah, kwa hivyo vinanepesha alhamdulillah.
Hongera ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru.
Sasa bwana, tuje kwenye swali la msingi. Jana sisi Simba Sports Club tulifanikiwa kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu na tukamtangaza baada ya story nyingi tofauti tofauti, lakini jana official. Wewe ni watu ambao wanafuatilia sana soka la Afrika ikiwemo nchi ya Kongo. Tueleze Elie Mpanzu ni mchezaji wa namna gani?
Yes, kwanza nikupongeze kuwa miongoni mwa vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana. Yes, mimi ni shahidi wa moja kwa moja kwa sababu vitu vingi tumekuwa tukishirikiana baadhi ya maeneo. Yeah, na eneo la pili ni eneo la kumtamka huyo mchezaji. Yes, nimeona watu wengi kwenye vyombo vya habari wanamtamka kama Elie, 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 haiwezi kuwa Elie. Ni Eli. Yes, kwa hiyo umemtamka vizuri Elie Mpanzu, ingawaje Wakongomani baadhi wanamtamka kama Mpanju. Ushaona, lakini ni Elie Mpanzu. Swali lako la msingi la mchezaji wa aina gani? Kwanza ni kiungo wa ushambuliaji. Yes, kiungo wa ushambuliaji ambaye anatokea pembeni. Yes, ana uwezo kucheza kutokea kushoto, ana uwezo kucheza kutokea kulia. Lakini ana uwezo kucheza kama namba 10, ingawaje sio kwenye daraja kama anavyotokea pembeni. Yes, ni ukimwangalia tactically yeye kama yeye akiwa uwanjani, mwendo wake ambao yuko nao unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kucheza kwenye position, kwenye namba 10 kama unamtesa. Ana uwezo kucheza lakini kama unamtesa kwa sababu ana enjoy sana kukimbia sana uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji wa kaliba hiyo. Kama haitoshi pia ni miongoni mwa top players wa ligi kuu ya DRC kwa msimu uliopita wa 2023-24. Yes, Vita Club haikufanya vizuri katika ligi, walimaliza kwenye nafasi ya pili kwenye magroup, sababu wanacheza kwa magroup, kwenye groups alafu wanaenda kucheza kwenye playoff. Kwenye playoff walimaliza nafasi ya 5, lakini walipata tiketi ya kushiriki michuano ya shirikisho Afrika kwa sababu walichukua ubingwa wa FA. Sasa licha kwamba Vita Club haikuwa na performance nzuri katika msimu husika, lakini Elie Mpanzu yeye alikuwa na performance nzuri katika msimu huu. Sasa just imagine what if kama Vita ingekuwa na msimu mzuri, pengine Mpanzu angezungumzwa tofauti na daraja hili ambalo tunazungumza leo. Yeah.
Kwa namna Mpanzu unavyomjua kwa kumfahamu, ni mchezaji wa aina gani, staili yake ya kucheza?
Yes, ni mchezaji ambaye nimezungumzia hapa kwenye engo ya mwendo, anakimbia sana uwanjani. Work rate yake ni kubwa. Kwa hiyo eneo kuu au sifa kuu ya Elie Mpanzu ni kasi uwanjani. Sifa nyingine ni uwezo wa kupunguza wapinzani. Yaani kabakia na walinzi wawili, mlinzi mmoja na uwezo wa kumchekecha akafanya vitu vitokee. Yes, na uwezo wake wa kufunga pia. Ana uwezo mkubwa kwenye kufunga. Msimu uliopita ndio msimu ambao alikuwa na performance ya hali ya juu. Alifunga mabao 15 kwa ujumla kwenye mashindano yote. Na assist mpaka Aprili 27 inaonyesha alikuwa na assist 8. Lakini kuna changamoto katika takwimu katika ligi kuu ya DRC. Ligi kuu ya DRC tofauti na kwetu sisi. Hakuna bodi ambayo inakusanya takwimu. Yaani vile Linafoot hawakusanyi takwimu. Anayekusanya takwimu ni timu husika, klabu. Yaani kama Vita Club, manake wao wenyewe ndo wanajua mchezaji huyu ana magoli mangapi nini, wakiposti journalist wanatoa pale. Hakuna ile source moja ambayo inachukua takwimu. Na kimsingi Mimi hiyo ligi nimekuwa nikifuatilia muda mrefu na kuna waandishi ambao wako DRC nafanya nao mazungumzo, lakini kila unayemuuliza Elie Mpanzu alikuwa na assist ngapi? Magoli 15. Assist alikuwa nazo ngapi? Unaona hakuna anayekujibu kwa sababu hawana sosi ya kupata assist. Unachosaidiwa, tunakupa namba ya viongozi wa klabu. Yaani klabu ndio ina takwimu za wachezaji. Kwa hiyo kama huna access ya kuingia kwenye klabu ni ngumu kupata takwimu za wachezaji, hususan takwimu za assist, sio chances creation, sio unaweza kupata labda magoli kwa mfano, lakini kwenye assist kwenye maeneo mengine inakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo mpaka Aprili 27 alikuwa na assist 8, lakini alicheza mechi nyingine hapo mbele. Maanake kulikuwa kuna mechi za nusu finali za michuano ya Coupe du Congo ambao walichukua ubingwa Vita Club, walicheza na Celeste. Kulikuwa na mechi ya finali pia ambayo ilikuwa ndo mechi ya mwisho ya Elie Mpanzu. Kwa hiyo ni mchezaji wa kaliba hiyo kwa maana ya kasi, kwa maana ya kuinvert, kuingia ndani kwenye boksi, kutoa assist na kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakupa ubunifu kwenye eneo la mbele kwa maana ya kusaidia kutengeneza nafasi au kuassist moja kwa moja, lakini anakupa magoli uwanjani kwa sababu namba zake tumezungumza hapa, ana magoli 15 msimu uliopita, ndo msimu ambao ametouch the ceiling, ndo msimu wake bora zaidi. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji wa hiyo kaliba. Nadhani nimekujibu.
Kwa namna ambavyo ukimwangalia Mpanzu Elie anavyocheza na kwa namna ambavyo umeiangalia timu yetu, ni vizuri zaidi akitumika kutokea kushoto kwa maana namba 11, akitumika nyuma mshambuliaji kwa maana namba 10, au akitumika kama namba 7 kulia.
Mpanzu akiwa, kwanza nianzie akiwa Vita Club. Akiwa Vita Club alikuwa anacheza winga kwa asilimia kubwa. Namba 10 alikuwa anacheza Imana Lote. Imana Lote naye ni winga. Ila alikuwa anajaribu muda mwingi alikuwa anamwekea ndani acheze namba 10 kwa sababu alikuwa na winga watatu hatari. Walikuwa na Elie Mpanzu ambaye mara nyingi anatokea upande wa kushoto kwa sababu anatumia mguu wa kulia. Walikuwa na Jonathan Ikangalombo, kijana wako.
Sintie ubaya kaka.
Jonathan Ikangalombo, yes, alafu alikuwa anatokea mbavu moja, alafu kulikuwa kuna Imana Lote. Yes, Imana Lote naye ni winga ila alikuwa anamtumia kama namba 10. Alafu kule juu kwenye striker alikuwa hususan kwenye duru la pili la ligi baada ya kumchukua Mpiana Monzinzi Platini, ndio alikuwa anacheza zaidi pale juu kama mshambuliaji wa mwisho. Hiyo ilikuwa kwenye Vita Club. Kwenye mazingira ya Simba, nikiangalia timu ilivyo, kwenye ule mstari wa juu wa kushambulia, viungo wa ushambuliaji, sioni kama inaweza kuwa rahisi kwenda kumweka benchi Jean Charles Ahoua ambaye tayari anaonekana amesha click, namba zinaonesha, yes, nafasi yake inaonekana kama tayari ameshajicement pale. Sijui anaenda kuathirika nani, kama Joshua Mutale Budo ama Kibu Dennis Prosper. Katika hawa mmoja wapo anaweza akaenda kuathirika, lakini hiyo ni kama Elie Mpanzu atakuja na ataperform katika uwanja wa mazoezi, amshawishi kocha, hawa wawili mmoja wapo anaweza kaathirika. You never know, sometimes anaweza akaweka mfumo wa kuwatumia wote. Yes, hiyo hatujui, inabakia kwenye eneo la mwalimu. Lakini nikiangalia wachezaji wawili kama swali lako la msingi, nikienda kuwagusa moja kwa moja, namuona Joshua Mutale au Kibu Dennis, mmoja anaenda kuathirika na ujio wa Elie Mpanzu kama atakuwa na ile performance ambayo alikuwa nayo last season akiwa na Vita Club.
Kwa analysis hiyo ambayo umeizungumza, sisi Simba tunanufaika vipi na Elie Mpanzu?
Kimsingi kwanza kwenye Simba tayari imeshakaa kwenye mazingira fulani stable. Yeah, ina score, ina create chances. Maana yake unapokuwa na Elie Mpanzu, tafsiri yake unaenda kuongeza hizo chances ambazo zilikuwa zinakuwa created pale. Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez, Joshua Mutale, Kibu Dennis ni wachezaji ambao tayari walikuwa wanatengeneza nafasi kwenye timu, lakini kuna klasi ya Elie Mpanzu. Unajua Elie Mpanzu nilimsikia Ahmed anazungumza kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anamhitaji muda mrefu. Sasa kama alikuwa anamhitaji muda mrefu na hawakumpata, ikawa kuna wachezaji wengine kama option walikuwa wamesajiliwa. Sasa kile ambacho walikuwa wanakihitaji kimekuja. Na tukija kwenye mazingira ya kawaida, tukienda kwenye eneo la namba, Elie Mpanzu performance yake bora ya msimu uliopita, Kibu Dennis hakuwahi kuifikia kwenye career yake ya kiuchezaji ile performance ambayo alionyesha Elie Mpanzu. Joshua Mutale hajawahi kuifikia performance ya Elie Mpanzu kwenye msimu uliopita na rifaa huko. Kwa hiyo maana yake tukiwapima mmoja mmoja, Unaona Elie Mpanzu yuko ahead kidogo kwa hawa. Utofauti unaweza ukaja kwenye kukop na timu tayari. Joshua ameshacheza mechi kadhaa. Of course ameanza na pressure kidogo, na kuna sehemu zinapigwa pigwa pressure, lakini unaona kuna kitu yuko nacho kikubwa, na Joshua ni mchezaji mzuri. Mimi ni shahidi wa hilo. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo pengine anahitaji muda taratibu kumaster mazingira yote ili kujihakikishia nafasi na kucreate chances za kutosha na kuipa msaada timu. Kibu Dennis Prosper. Naye Kibu hajawahi kuwa mchezaji wa magoli mengi na namba kubwa ya assist. Maana yake unapokuwa na Elie Mpanzu daraja lake, anachokifanya Kibu Dennis kwenye namba huenda Elie Mpanzu akakifanya zaidi, anachokifanya Joshua Mutale kwenye namba huenda Elie Mpanzu akakifanya kwa ukubwa zaidi. Lakini all in all wote ni wachezaji wazuri, inategemea na kocha atakavyotaka kuwatumia.
Timu yetu inaenda kuwa na makali kiasi gani? Unamweka Elie Mpanzu juu.
Yeah, itakuwa nzuri zaidi. Yeah, nadhani hivyo. Hiyo ni picha ambayo tunaipiga. Itakuwa nzuri zaidi, naamini hivyo. Kwa sababu uwepo wa wale wengine. Una Jean Charles Ahoua, magoli 12 assist 8 akiwa na ligi kuu ya Ivory Coast MVP. Elie Mpanzu, kwa zile namba ambazo nazikumbuka mpaka za mwisho, magoli 15 assist 8. Sijui mbele kilitokea nini. Assist 8. Maana yake una wachezaji ambao wanafanana namba na mmoja ameshakuja ameendelezea alikoishia mpaka sasa hivi assist 4, goli 2. Maana yake namba zake ndo hizi hizi kama alivyotoka kule, mazingira yale kwa vile vile. Maana yake na huyu anayekuja kama namba zitakuwa vile vile, tafsiri yake kama huyu kashahusika kwenye mabao 6 mpaka sasa hivi, unategemea na mwingine anakuja kwenye mechi kama hizi anakuja kuhusika kwenye mabao mengi kama hivi, maana yake timu itakuwa bora zaidi au itakuwa hatari zaidi, tishio zaidi katika eneo la kushambulia. Maana yake itafunga mabao mengi, pengine inaweza kutengeneza nafasi nyingi za kutosha. Kwa hiyo washambuliaji wanatumiaje hizo nafasi, lakini hao wenyewe pia ni washambuliaji ambao wanahitajika kufunga. Na huyu Mpanzu katika ligi ya DRC, ligi ya DRC ya msimu huu ulioisha na msimu wa nyuma yake pia ambao ulikuwa ligi haikuisha, hawana tuzo. Yani tuzo za mchezaji bora hawana. Na hawana tuzo kwa sababu haina ligi haina mdhamini pia. Kuna paneli ya wataalamu ambayo iko chini ya Linafoot, chama amini wasimamizi wa ligi yao ile. Ile kama bodi tuseme. Ile wana watu wao, wana wataalamu wao, wanaita panel. Ile panel inachagua performance wachezaji ambao wameperform kwenye level ya juu. Kwenye ligi ya DRC kuna wachezaji watano. Kama kungekuwa kuna tuzo ya MVP, maana yake ilibidi katika hao watano ndio top performer ambao ungeweza kuchukua hiyo tuzo. Wachezaji watano ambao waliwa analyze. Mchezaji wa kwanza ni Philly Traore ambaye anacheza TP Mazembe, ndio top scorer, alifunga goli 26. Ushafahamu? Mchezaji wa pili wamemweka Horso Mwaku. Ushaona? Horso Mwaku. Nadhani unamjua Toby. Horso Mwaku wa Saint Louis Lupopo. Mchezaji wa tatu yupo Shavonoya. Shavonoya. Mchezaji wa nne anaingia Elie Mpanzu na mchezaji wa mwisho ni Ibrahim Matobo wa Ege du Congo.
Sawa, Gharib. Kwa nini Elie Mpanzu amezivutia timu kutoka Ulaya, kwa maana bara la Ulaya, walikuwa wanapambana na kutafuta saini yake, hivyo hivyo timu kutoka Asia, hivyo hivyo timu kutoka Afrika ikiwemo sisi Simba Sports Club tukafanikiwa kumpata. Lakini pia wewe kwa nafasi yako kwenye nyakati tofauti tofauti umekuwa ukizungumza kwamba Simba akimpata Mpanzu atanufaika kwa kiasi kikubwa. Moja, mbili, mashabiki wa Simba wamekuwa wakimlilia Elie Mpanzu.
Katika swali lako part A, kwenye eneo la kwa nini timu nyingi zilikuwa zinavutiwa naye, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ambayo ndio kuu ni performance, kiwango bora ambacho alikionyesha. Yep, kiwango ambacho alikuwa amekionyesha kwenye msimu husika, licha ya vita kwa struggle, lakini kachukua ubingwa wa Coupe du Congo. Kwa hiyo nadhani ni sababu ya kwanza, performance, hizo namba ambazo tumezizungumza na ubora wake. Sababu ya pili inakwenda katika umri wake,
22.
miaka 22, umri ambao unavutia hayo mataifa. Lakini hapo hapo utaifa wake DRC.
DRC ni taifa ambalo limesha prove kimataifa, huko Ulaya kote limesha prove. Kwa hiyo kuchukua mchezaji kutoka DRC ni kazi nyepesi tu. Yaani taifa lake linaaminisha kwamba atakuwa mchezaji mzuri kwa sababu anatokea Kongo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili ambayo ni sababu ya pili ndani humo. Yaani kwenye ya pili A na B.
Sababu ya pili kipengele,
A umri, kipengele B utaifa wake umembeba. Kwa hiyo ni sababu ambazo zimefanya hivyo. Lakini Simba kumpata kwa sababu naamini kwa sababu nilikuwa nasikia tetesi muda mrefu, tetesi za kuhitajika na timu za Uturuki za daraja la kwanza, lakini ameenda Ubelgiji kufanya trial, mambo hayakwenda sawa, karudi. Lakini naamini project ya Simba na jina lake, standard ambayo ipo Afrika itakuwa imemvutia. Yaani kaangalia Simba hii wamecheza wachezaji wakubwa hapa. Henock Inonga alikuwa anacheza national team ya Leopard akiwa anatokea Simba. Kwa hiyo tayari Simba imeshajitangaza, imeshajitambulisha kuwa ni miongoni mwa giant katika kandanda ya Afrika, sio? Kwa hiyo ameshawishika. Yaani haikuwa kazi kubwa kwake yeye kuichagua Simba. Haya ndo matumaini yangu.
kwa nini kwako wewe ulikuwa unatamani na umesema pengine kwenye nyakati tofauti Simba akimpata Mpanzu wataimarika zaidi, na hatimaye Simba kweli wamempata Mpanzu?
Nadhani Simba ndo timu ambayo ilikuwa inahusishwa naye kutoka Tanzania, Elie Mpanzu. Kwa hiyo nasema atanufaika kwa sababu ya ubora wake ambao yuko nao. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa daraja tunasema A-list players kutoka katika ukanda wetu. Mimi kuna siku moja niliwahi kuandika kitu. Niliandika kitu kwa sababu kuna kitu kilinikera kidogo. Yes, mimi kuna mchezaji anaitwa Philip Kinzumbi. Yeah, Philip Kinzumbi ni mbadi ya Ngwena, TP Mazembe. Yes, mimi TP Mazembe nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu sana. Philip Kinzumbi ni mchezaji mzuri sana, lakini alikuwa anaimbwa kuliko uzuri wake. Ushafahamu? Anatajwa kuliko uzuri wake. Alafu wakati huo nafahamu kuna Ibrahim Matobo yuko Egedu Kongo, na mfahamu Elie Mpanzu yuko Vita Club. Nilikuwa nasema hawa ni wazuri, lakini kuna hawa kwa imani yangu mimi kwa msimu husika pengine ilibidi aimbwe Elie Mpanzu zaidi kuliko anavyoimbwa Philip Kinzumbi. Philip Kinzumbi hayupo kwenye namba, hayupo kwenye orodha ya categories nyingi ya tuzo za pages za Kongo. Umeelewa? Categories nyingi hayupo. Sango Lina Fute hayupo, Lina Fute 1 wenyewe hawajamweka. Kuna waandishi akina Juliet Koba hawajamweka ambao wenyewe wana categories zao. Umeelewa? Na ni sources za kuaminika. Sasa Elie Mpanzu anatokea kwenye kila eneo, anatokea. Lakini pengine kuna watu labda wachache hawafuatilii. Naamini watu wengi wanafuatilia. Kuna watu wachache hawafuatilii, hawajamuona Elie Mpanzu. Lakini Elie Mpanzu nilikuwa naamini Simba ndo anahusishwa naye. Kwa hiyo akimpata Elie Mpanzu nilikuwa naamini watafanya kitu kikubwa sana.
Sawa, pengine kuna kitu ambacho ulitamani kuzungumzia kuhusiana na Mpanzu sijakuuliza kabla ya kuuliza swali langu la mwisho.
Umeniuliza vyote, uliza swali lako la mwisho.
Swali langu la mwisho kaka. Umetangaza mechi zetu mbili dhidi ya Azam pale New Amaan Complex, tumemfunga Azam. Umetangaza mechi yetu nyingine dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri Dodoma, tumewafunga. Na mechi zote mabao yamefungwa. New Amani amefunga Ateba Ateba pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma.
Jamhuri Dodoma amefunga Jean Charles Ahoua. Supabu kabisa, umetangaza vizuri mabao yao, wachezaji wote watatu ambao wamefunga katika mabao yao.
Shukrani.
Sasa nataka unitangazie bao la kwanza ambao atafunga Elie Mpanzu. Mimi nitakuwa nimemaliza interview yangu.
Na kwa hali hii niliyokuwa nayo, si unasikia naumwa Tobi?
Malizia kaka, malizia kaka.
Tobi naumwa.
Naomba nikupe, malizia kaka. Mimi naondoka hapa. Malizia kaka. Vizuri kabisa. Watu wa enjoy. Kaka.
Na kuumwa kwangu sauti sio itatokaje?
Malizia kaka.
Pin Pin Kamara nyuma kwenye eneo lake, anaiweka mali upande wa kushoto kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain huyu anaiweka mali katikati tena upande wa Augustine Okejepha. Augustine Okejepha anarejesha tena katika safu ya ulinzi. Abdurazak Hamza anaweka pinpoint pasi ndefu mbele kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper anasogea tena na mali, anaiweka kati kwa Deborah Fernandes Mavambo. Deborah wapi? Anaangalia upande wa kupeleka. Jean Charles Ahoua amefungua, ameitaka, amepitishiwa mali katika njia, ameweka tena katika nafasi Elie Mpanzu! Wow! Bwana huyo ni Elie Mpanzu anafunga goli lake la kwanza, tunalifungia hapa hapa bustanini hapa.